Jirani ya Machakos ni kuwa polisi walikuwa na wakati mgumu kuwatuliza wakazi wa Mlolongo waliokuwa wamefurushwa kwenye kipande cha ardhi na mwekezaji binafsi. Aidha, kulingana nao wana hatimiliki ya kipande hicho cha ardhi walichofurushwa, jinsi Abigail Shira anavyoripoti.
Yes.
Ni suala lililowatia wakazi wa Mlolongo hamaki baada ya wawekezaji wa kibinafsi kuwavamia na kutaka kuwapokonya shamba hili la ekari moja. La kusikitisha zaidi ni vile ambavyo wawekezaji hao waliwavamia wafanyakazi waliokuwa wakiweka ua kwa shamba hilo kwa madai kuwa wako na hati miliki ya shamba hilo.
Kuna title deeds zangu zote, ni huwa na rent, nalipia rent kila mwaka, lakini sasa maajabu ni wakati nimekuja kuanza kudevelop shamba langu hili, kuna wavijana wanakimbia kimbia pana mapikipiki, hawawezi kuruhusu udevelop kwako. Wananiambia wewe sio Mkamba.
Hata baada ya kupeleka swala hili kotini, wawekezaji hawa hawakuwa na subira ya matokeo, kwani walizidi kuwasumbua wakazi hawa na mwenye shamba hili.
Tumechimba mtaro round, lakini kabla tuanze tena wameenda wakakusanyika wakiwa wengi sana na wanarusha mawe sana. Sasa inatubidi kuondokea mawe kwanza, tuone namna ya kujisaidia.
Wakazi hawa hawana la kufanya ila wanatoa ombi kwa serikali kuu kuingilia kati na kuwapa haki dhidi ya wawekezaji hawa.
Wao hawakuji na court order na hizo barua zao si za kuaminika. Wanakuja kukata mashamba zetu, kutubomolea nyumba, saa ingine wanaleta ghouls usiku kutupiga, kutunyanyasa. So tunataka serikali iingilie katikati kuhusu hii shamba ya Mulinge.
Ndipo sababu wanainuka kukuja hapa kupika watu na kuwafanya kama si watu wa dunia wala si wana Kenya wanaishi. Wanang'oa mpaka makanisa ambapo tuko nayo hapa inaabudu kuleta amani katika mji huu, nao wamekaa huko wanangoja kupewa pesa. Kama kuna mtu anasema kuna shamba yake hapa, ni kwa nini achukue maskari? Si akuje tu aseme shamba hii ni yangu na vitakabadhi ni hii.
Nikiripotia runinga Look Up, jina langu ni Abigail Shira.
Na tukiwachana na hayo ni kuwa maafisa wa polisi wamesutwa kwa mauaji ya watu kiholela na shirika moja kwa jina Missing Voices. Kulingana na